Tarehe 24 mwezi wa 10 2020 ni siku ya kupiga kura. Kwa hiyo niko mbele yenu kujulisha kwamba napenda kuwajulisha Watanzania kwamba jeshi lao limejipanga vizuri kuhakikisha kwamba amani na utulivu vinatamalaki. Timu zetu za operation toka jana zimeanza kazi, timu zetu za intel toka jana zimeanza kazi, na timu yetu ya upelelezi toka jana imeanza kazi kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanyika kwa amani na utulivu. Sisi jeshi la polisi tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba hakuna uvunjifu wa amani na wala hakuna kikundi chochote kitakachotishia mwananchi ambaye anatakiwa kwenda kupiga kura asiende kupiga kura. Lakini na wale ambao watakaojitokeza kutaka kuleta uvunjifu wa amani tutawashughulikia kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo niwahakikishie Watanzania kwamba kesho asubuhi, kama ni mmoja wa watu ambao wanataka kwenda kupiga kura, kama ulishajiandikisha na una uhakika kwamba unawajibika kwenda kupiga kura au una haki ya kwenda kupiga kura, basi nenda kapige kura, kwa sababu sisi jeshi la polisi tumejipanga vizuri. Kupitia kwenu jeshi la polisi, tunapenda kuwajulisha wananchi kuwa limejiandaa, tumejipanga vizuri kusimamia ulinzi na usalama katika kipindi hiki muhimu cha kupiga kura, kuhesabu kura na kutangaza matokeo. Hivyo wananchi wajitokeze kwa wingi bila hofu yeyote. Baada ya kupiga kura warejee majumbani kwenye shughuli zao. Na hili ni swala la msingi sana nilizungumze. Ukishapiga kura, tunakushauri urudi nyumbani uendelee na shughuli zako. Kwa sababu waandishi wa habari hapa kumekuwa na msigano, baadhi ya viongozi wa siasa wamekuwa wanahamasisha wapiga kura kwamba wasukae na kulinda kura. Ukikaa na kulinda kura manake ni dalili ya kufanya fujo. Wanaolinda kura kwa mujibu wa kanuni zilizowekwa na NEC, wanaolinda kura ni mawakala wao. Kila chama kimepeleka wakala wake, wakala atafanya kazi za kulinda kura. Kuna baadhi ya vyama vya siasa kama nilivyowahi kusema, wameona kabisa wanashindwa, kwa hiyo malengo na nia iliyopo ni kufanya fujo. Niwaombe sana viongozi wa siasa, wakati huu si wakati wa kufanya fujo. Sisi kama jeshi la polisi tutahakikisha kwamba tunatenda haki, kuhakikisha kwamba yule ambaye atakayechaguliwa na wananchi ndiye atakayekuwa kiongozi. Sisi tutasimamia haki sana, lakini viongozi wa siasa watimize wajibu wao. Moja ya wajibu wao ni kuhakikisha kwamba wazungumzie sana swala la amani na utulivu. Lakini pia niwatake tume ya uchaguzi kupitia wakurugenzi, kupitia wasimamizi wa uchaguzi watimize wajibu wao. Niwatake pia mawakala watimize wajibu wao. Hao wadau wa uchaguzi, mmoja wao katika hao wadau wa uchaguzi asipotimiza wajibu wake, matokeo ndio kunakuwa na fujo. Lakini naamini kabisa kila mmoja wetu, jeshi la polisi likitimiza wajibu wao, NEC ikitimiza wajibu wake, wanasiasa wakitimiza wajibu wao, mwisho wa siku tutapata viongozi kwa amani na utulivu. Vinginevyo tusipotimiza wajibu wetu, tutaingiza Watanzania kwenye amani na utulivu, jambo ambalo hatulitegemei. Na mwisho niwatakie Watanzania wote upigaji kura wa amani na utulivu, upokeaji wa matokeo wa amani na utulivu, kwa sababu kwenye ushindani lazima kuna kushinda na ni lazima kuna kushindwa. Jifunze kuvumilia.
Kwa sababu tunatarajia kupata rais mmoja, mbunge mmoja kwa kila jimbo na diwani mmoja kwa kila kata. Lakini toe onyo kwa vile vikundi ambavyo vimepangwa kufanya fujo, ni watake wasijiingize kwenye uhalifu. Jambo la msingi, kumbuka una familia yako. Familia yako inakutegemea. Na kama wewe ni kijana mdogo, bado ni kijana hujawa na familia yako, jua una ndoto ya maisha yako. Usijiingize kwenye matatizo ambayo yatakatisha ndoto zako. Na vijana mkumbuke, nyinyi ndio taifa la kesho, nyinyi ndio wenye nchi hii. Msitumiwe na wanasiasa kuleta uvunjifu na amani. Kwa mfano, jana usiku Zanzibar, kule Pemba, kuna vijana wakati tunasambaza masanduku ya kupiga kura wameanza kufanya fujo, wanatupa mawe. Sasa jambo la ajabu, kama unataka kupiga kura usiende kupiga kura, sio? Sasa unapotupa mawe usiku mzima, unatupa mawe na matokeo yao hao baadhi ya vijana wamekamatwa. Sasa mwisho wa siku sheria ikichukua mkondo wake, utakuta ndoto zao zote zimekwisha kwa ushabiki usiokuwa na maana. Baada ya kusema hayo, niwatakie Watanzania uchaguzi mwema kama nilivyosema, upigaji kura wa amani na utulivu, upokeaji wa matokeo wa amani na utulivu, na mwisho tupate viongozi tunawahitaji kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania. Tutapata viongozi wazuri na wema wakati wa amani. Hatuwezi kupata viongozi wazuri na wazalendo wakati wa vurugu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Sasa mita 200 wakati mwingine unakuta huko kwenye mji wa mtu fulani. Ukisema mita 200 huko mji fulani, utaenda kaa kwa mtu kwenye mji wa mtu fulani. Mita 200 kwa kituo cha polisi, utaenda kaa kituo cha polisi. Kwa hiyo hilo nalo ni swala ambalo lazima hekima itumike. Mita 200 unakuwa wapi? Mita 200 unaweza kufika, umefika hospitalini, utakaa pale. Lakini ni busara tu katika akili ya kawaida, mawakala wapo, ukishapiga kura yako ndio tunasema ni vizuri ukaenda nyumbani kwako au ukafanya shughuli zako kuliko ukapoteza muda sana, ndugu yangu. Na kikubwa hata wao wenyewe waliokuwa wanasema kwamba tendi haki, nafikiri usikia kwenye majumuisho, sio? Walisema jeshi la polisi mwaka huu limefanya kazi yao vizuri kwa weledi, au sio? Wao wenyewe wameconfess hilo. Sasa nafikiri haya matatizo madogo madogo kwenye mambo ya kampeni lazima yanajitokeza, lakini appreciations ya vyama vya siasa ni kubwa.